Karibu sana kwenye channel yangu, naomba usubscribe kama hujasubscribe bado. Pia naomba ulike video hii kama umeipenda ama kama imekuwa ya muhimu kwako ama ya mafunzo kwako. Pia unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia waweze kujifunza. Kutokana na maswali mengi ya DM na comments hapa YouTube, watu wengi wameonekana kutaka kujua zaidi kuhusiana na biashara ya juisi. Hivyo basi nimeona nitengeneze video hii ili kila mmoja mwenye maswali ama mwenye kutaka kujua ama mwenye kutaka kujua zaidi apate kunufaika. Bila kupoteza wakati, basi nataka nijadili mambo ya muhimu sana ya kuzingatia kwenye biashara ya juisi ambayo ni ya muhimu sana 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 sana. Kwanza kabisa ni matunda. Kama unataka biashara yako ikomae, yani ikue na watu wa enjoy bidhaa yako ama wa enjoy juisi yako, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni matunda. Ukiliangalia tunda ukaona huwezi kulila, basi ujue hilo tunda halifai kwa ajili ya juisi. Kuna watu wakienda masokoni jamani, yale maembe yaliyoiva yakapitiliza ndio yeye anataka kuuziwa sababu yanauzwa bei rahisi. Kila tunda ambalo yani limeiva limepitiliza, watu wanaamini hilo ndo tunda la juisi. Lakini naomba nikujulishe ama nikutaarifu kwamba hilo sio tunda la juisi. Tunda likiiva sana inamaanisha hatua inayofuata ni kuoza. Kwa utakavyoenda kutengeneza juisi yako na tunda ambalo liko tayari kuoza, juisi yako inamaanisha unaiandalia mazingira ya kuoza. Tumia matunda yaliyoiva kawaida, yani tunda kama ni embe, ni embe ambalo wewe unaweza kula na ukaenjoy. Na hii unaona embe ambalo mimi nalitumia hapa, kama unapoona ni embe ambalo halijaiva kupitiliza, limeiva kawaida. Kwa hilo ndo embe ambalo unatakiwa utumie, hayo ndo matunda ambayo unatakiwa utumie, matunda ambayo yameiva kawaida. Juisi yako itakuwa na ladha nzuri zaidi na juisi yako itakaa muda mrefu zaidi. Ndio maana kuna juisi za watu wengine ukinywa unasikia kabisa kama inanuka, yani kama inanuka harufu fulani hivi kama ya kuoza. Kwa hiyo inamaanisha ametumia matunda ambayo sio sahihi. Kitu cha pili cha kuzingatia cha muhimu sana, piga hesabu zote za uzalishaji hadi umeme hadi maji ili uhakikishe biashara inakupa faida. Kitu cha tatu, jua soko lako. Ili uweze kuchagua juisi ya kutengeneza ama kiwango cha juisi yako, lazima ujue soko lako. Ujue soko lako ni watu wa aina gani. Ni juisi ya kuuza 1000, ni juisi ya kuuza 500, ni juisi ya kuuza 2000, yani ni juisi gani, lazima ujue soko lako. Kwa sababu pia unaangalia kiwango cha juisi yako. Lakini pia unaweza ukaamua kama ufuatilii soko, lakini angalia kama mimi nataka nitengeneze juisi ya kiwango fulani, kwa bei yangu itakuwa bei fulani. Hivyo. Kitu cha nne, usafi. Yaani jamani, juisi ni usafi. Usipokuwa makini kwenye usafi, juisi yako itakuwa inaharibika kila siku. Osha madumu yako kwa maji na sabuni, maji ya moto. Hakikisha dumu lako linakuwa safi, linanukia, halinuki harufu yoyote ile ya juisi. Nilivyoona mimi nimetumia maembe 6 hapa, nimeyaosha vizuri, hakikisha unaosha maembe yako vizuri, nimeyakata vipande vidogo vidogo kama hivyo unavyoona. Na maembe haya 6 ya size ya kati yamenigharimu kama 1500. Kwa hiyo weka hilo akilini huku tukiendelea. Na baada ya hapo basi tutaenda kusaga maembe yetu. Kwa kiasi, yani kwa idadi hii au kiasi hiki cha maembe, mara nyingi mimi hapa naweza nikasaga kama mara mbili kutegemea na blender ninayotumia, lakini kuna blender nyingine nikitumia nasaga mara moja tu. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona, basi tutaenda moja kwa moja kusaga juisi yetu. Hakikisha unavyosaga juisi usiweke maji mengi kupitiliza. Weka maji ambayo yataitoa juisi ikiwa nzito, yani wewe utaamua sasa baadaye kama unaongeza maji ama unafanyaje, tofauti na kuweka maji mengi zaidi na baada ya hapo kushindwa kabisa kufanya mabadiliko yote kwenye juisi yako, sababu matunda pia yanakuwa tayari yameisha. Hapa kwa kiasi hiki cha maembe mimi najua nitatumia maji kama lita 2. Kwa hiyo ile jagi linabeba maji lita 2, na kama unavyoona nitaweka maji ya awamu ya kwanza kwenye jagi langu na nitasaga juisi yangu huku nikisubiri kumalizia awamu ya pili. Kwa hiyo tukiendelea kusaga na kila kitu tutaendelea kujadili mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo lingine la kuzingatia ni usichanganye juisi ya jana na ya leo. Yaani kamwe kwenye maisha yako usijikute umefanya jambo kama hilo. Utaharibu biashara yako, utaua biashara yako. Juisi ya jana ni juisi ya jana, juisi ya leo ni juisi ya leo. Kama unaona jana imebaki basi malizia na utaendelea kuuza ya leo. Na pia mara nyingi juisi ikibaki, tafadhali iweke kwenye freezer igande kabisa. Sababu kuganda inamaanisha unaipreserve, inamaanisha unaihifadhi. Ukija kuitoa hapo itakuwa na kiwango kile kile kama cha jana. Pale ulipokuwa umeishia jana ndo hapo hapo itabaki. Kwa hiyo weka juisi yako kwenye freezer ili igande. Na kama hivyo unavyoona basi tutaenda kuchuja juisi yetu. Kama unavyoona ni juisi nzito, na kama nilivyosema mara nyingi ni vizuri juisi yako ibaki na kiwango kama hiki ama hata zaidi ya hiki, na utakuja kuifanyia mabadiliko baadaye baada ya kuchuja. Tofauti na kuzidisha maji na kukosa mbadala kabisa.
Kama hivyo unavyoona, tutaendelea kuchuja juisi. Na mara nyingi unapotengeneza juisi, penda kutengeneza juisi na maji ya baridi. Hii itakusaidia sana wewe kuanza kuhifadhi juisi yako ama kupreserve juisi yako mwanzo kabisa unapoanza kutengeneza. Na ukimaliza kutengeneza pia moja kwa moja, kama una freezer weka kwenye freezer. Kama huna basi weka kwenye friji, lakini freezer ni option nzuri zaidi na ni option salama zaidi. Okay, tunaendelea huku, tunaendelea kusaga juisi yetu. Ni awamu ya pili. Kama unavyoona, nitatia maji yote yaliyobaki na nitafunika juisi yangu na nitaendelea kusaga kama kawaida. Na muda huo basi niendelee na kitu kingine, point ya sita, ladha. Juisi ni ladha. Yaani hakikisha unatengeneza juisi yako ina ladha, iwe nyepesi, iwe vipi, lakini cha msingi ni ladha. Juisi sio lazima iwe nzito, ila juisi lazima iwe na ladha. Narudia tena, juisi lazima iwe na ladha. Kwa hiyo onja, jamani, kuna watu wanapika vitu, wanatengeneza vitu hawaonji. Kwa kitu kinatoka hapo hata hakieleweki. Onja. Kwenye mdomo wako ukisikia kitu ni kizuri, kila mtu pia atasikia ni kizuri. Kwenye mdomo wako ukisikia ladha ya embe, kila mtu atasikia ladha ya embe. Mbona juisi za watu wengine tunazikosoa? Kwa hiyo kama ulimi wako unaweza kuonja juisi ya mtu mwingine ukasikia ni mbaya, chakula cha mtu mwingine ukasikia ni kibaya, iweje ukashindwa kukosoa chakula chako? Iweje ukakosa viwango wewe mwenyewe kwenye ulimi wako, kwenye mdomo wako wa bidhaa yako mwenyewe? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Kwa hiyo onja, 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 onja. Jamani, usionje mpaka juisi ikaisha tena hapo mtaji kama hivyo unavyojua. Lakini mara zote onja juisi yako unapotengeneza ili uhakikishe juisi yako ipo salama na ipo vizuri kwa ajili ya soko lako. Na kama hivyo unavyoona basi juisi yetu ipo tayari, na ukiitizama juisi ni nzito kama hivyo unavyoona. Juisi hii hapa mtu anaweza kuuza, mtu yote. Mtu wa 500 anaweza kuuza juisi kama hatafuti faida kubwa sana. Na pia mtu wa 1000 anaweza kuuza juisi hii, japokuwa itabidi aifanyie maboresho kidogo, sababu huwezi ukamuuzia mtu 1000 juisi plain. Lakini sasa hatua inayofuata hapa ni kutia sukari. Sababu inawezekana kuna watu wameshajiuliza, mbona hujatia sukari, mbona hujatia sukari? Unasaga juisi, ukimaliza kuisaga, unachuja makapi, unatupa. Umeshatia sukari yako. Kwa sababu sukari haiyeyuki yote kwa mara moja, inamaanisha lazima utakuwa unamwaga sukari, utakuwa unatupa sukari kila siku, na hasara yako ya kwanza inaanzia hapo. Kwa hapa sasa mimi nitatia sukari. Kwa kiasi hiki cha maji ya lita 2, mimi mara nyingi natumia kipimo cha sukari nusu kikombe na vijiko viwili vya chakula. Lakini unaweza ukaanzia nusu kikombe ukapima mwenyewe, na hii ni kwa juisi ya embe tu, sio juisi zote zinafanana. Unaweza ukaanzia na nusu kikombe ukaendelea kuona kama utaongeza kijiko kimoja, vijiko viwili ama zaidi. Watu watajiuliza ni kikombe gani hicho. Kikombe viko vikombe special dukani vinauzwa vya kupimia. Lakini pia kama unavifahamu vile vikombe vya chai vinakuwa na rangi nyeupe, yani rangi ya maji ama rangi ya light blue ama rangi ya light green ama light pink nafikiri. Vikombe fulani hivi vidogo dogo, yani viko clear kabisa, vinaonyesha mpaka ndani. Vikombe hivyo pia kipimo chake ni sawa sawa na vikombe hivi vya dukani tunavyonunua. Kikombe kimoja kina kipimo hicho. Unaweza ukatumia hicho ukapima nusu ukaongeza na vijiko viwili vya chakula. Au ukaanza na nusu na ukaendelea kuongeza kidogo kidogo mpaka mwenyewe utakapoona sahihi. Maana kuna wateja wengine hawapendi sukari nyingi kabisa na kuna wengine wanapenda sukari nyingi, inabidi ubalance kwa wote. Hapa tutaenda kupima tuone ni glasi ngapi tutapata. Mpaka hapo hiyo ni glasi ya tatu. Kwa hiyo tutaendelea kuhesabu kama hivyo. Hiyo ni ya 4, ya 5, ya 6, na hii ni glasi ya kupimia juisi jamani. Ya 7, glasi zote za juisi zina mils 350. Ya 8, ya 9, ya 10. Na kidogo hapo itatoka, yani kitabaki kidogo. Kama nilivyosema, glasi ni ya kupimia juisi. Glasi zote za juisi zinajulikana, hata kama uone imekaa size ya aina gani, shape ya aina gani. Glasi ya juisi yani ile ya kawaida ni mils 350. Kama hivyo unavyoona, kwa tumia glasi hiyo kupima na tumepata jumla glasi 10. Kwa hiyo imagine juisi hii ni kama lita 2 labda na, au lita 2 na point. Lakini kama mtu utauza 1000 utapata 10,000, kama utauza 500 500 utapata shilingi 5,000 yako, na hata juisi yenyewe haijafika lita 5. Kwa hiyo imagine biashara hii ina potential kiasi gani? Hilo ndo swali la kujiuliza wewe. Na hapa basi tutaendelea na kuendelea kusaga juisi yetu. Hii hapa ni kwa yule mtu ambaye anataka kuboresha juisi. Kama nilivyosema, juisi hii plain unaweza ukauza 1000, lakini japokuwa kwa watu wanaopenda, ila kama utaamua kuiboresha ili iwe na ladha nzuri zaidi utatia passion 5 kwa kiasi hicho cha juisi. Kwa mimi nitatumia juisi yangu hii ya embe kusagia ili nisiendelee kufanya juisi yangu kuwa maji maji zaidi, iendelee kubaki na uzito ule ule. Nitaongeza juisi kidogo ya embe kama hivyo unavyoona na nitasaga juisi yangu. Baada ya hapo nitachuja na nitaendelea na hatua nyingine inayofuata. Kama nilivyosema, kwa nini natumia juisi kusaga, nafikiri watu wote mtakuwa mmeelewa, ila ukipenda unaweza pia ukatumia maji. Jamani, mimi natoa mwongozo ninavyojua mimi. Inawezekana wewe unajua tofauti, inawezekana unamjua anajua tofauti, inawezekana umefundishwa tofauti. Fanya kama hivyo unavyojua wewe ama wewe unavyohisi ni sahihi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuuza juisi 500 na apate faida nyingi zaidi, unaweza ukaongeza maji kwenye hii juisi ya kawaida ile ya embe yaani tulosaga embe ya ile juisi ya embe, ukaongeza maji mils kama 700 mpaka 750 ili juisi yako iwe nyepesi, lakini bado itabaki na ladha. Narudia tena, bado itabaki na ladha. Kwa hiyo utaongeza hapo kama hivyo unavyoona maji mimi nimeongeza 750, na ukishaongeza maji yako utaongeza vijiko vya sukari viwili tena, vijiko vya chakula viwili utaongeza na utakoroga kama kawaida, na utaruhusu juisi yako iweze kukolea sukari vizuri. Kama nilivyosema, hii ni kwa mtu ambaye anataka juisi. Kama nilivyosema, juisi pia inaweza ikawa nyepesi, cha msingi ni ladha. Kwa hiyo kama hapa juisi itakuwa nyepesi lakini bado itakuwa na ladha, na utaongezea basi itapatikana glasi kama tatu zaidi, inawezekana pia. Kwa hiyo bado pia utakuwa umeongeza faida yako pale kwenye 5,000 ambayo ungeipata pale kwenye glasi 10, lakini hapa sasa utapata 6,500 kama yani masiara masiara tu kama hivyo, lakini bado juisi yako itabaki na ladha. Na kiwango hichi, yani kiasi hiki cha wepesi sio mbaya kabisa kwa juisi ya 500. Actually sio mbaya kabisa. Kuna watu wanatengeneza juisi nyepesi hata zaidi ya hii hapa unaoiona. Onja jamani, juisi onja. Narudi pale pale, ladha ni kuonja, ladha ni kuonja, kila kitu ni kuonja. Ukipika lazima uonje. Kwa kama hivyo unavyoona, utaonja juisi yako na ukiona inafaa basi itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya hatua nyingine. Wepesi wake ni kama huo unaoona hapo, lakini bado inaonekana kama nzito unaona. Kwa hiyo maana nikasema kuna watu wanatengeneza juisi nyepesi hata zaidi ya hii hapa, kwa hiyo usiogope. Na maswali mengi watu walikuwa wanauliza kwamba lazima juisi iwe nzito. Sio lazima, juisi inaweza kuwa nyepesi, ila lazima juisi iwe na ladha. Sio lazima juisi iwe nzito, ila lazima juisi iwe na ladha. Kwa hiyo fuatilia, yani fuatisha ladha, fuatilia ladha. Huo ndio wepesi unaoona hapo kama hivyo unavyoona, na juisi yetu ipo tayari kabisa. Yule anataka kuuza 500 atapima juisi yake atauza. Na kwa wale ambao wanataka kuuza juisi kwenye chupa zile za maji, zile chupa ndogo ndogo za mils 500, hizo chupa ni kubwa sana. Una option mbili. Either utapima na glasi au utakuwa na kikombe maalum ambacho unajua kwamba kina mils 350 inaishia hapa, ama ukishakuwa mzoefu utajua kwamba inaishia hapa. Kwa hiyo utaweka juisi mils 350 ili ibaki na kiwango cha kizuri na uuze 500. Ama pia unaweza ukaongeza maji kama lita 1 zaidi, yani hapa kwenye hii 750 tuliongeza sisi, unaweza ukaongeza mpaka lita 1.2 labda, ili juisi yako ifike pale kwenye ule ufito wa juu, sio juu mpaka mwisho, yani pale ambapo chupa inaanza kupinda pale ndo juisi yako ikaishia hapo na ukaiuza 500 kama kawaida, lakini ukumbuke kiwango kitakuwa kimepungua. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako, maamuzi ni ya kwako, wateja ni wa kwako, utachagua mwenyewe kitu gani unaona kinafaa. Na hivyo basi, kama nilivyosema, tumefikia mwisho wa somo letu siku ya leo. Mwenye maswali zaidi basi atauliza kwenye comments. Usisahau kulike video hii, usisahau kucomment, usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ili pia wajifunze. Na pia napenda kushare kitu kingine cha mwisho. Inawezekana kuna watu wamejiuliza hapa kwa nini sijaweka flavor yoyote, sijaweka hata iliki, sijaweka chochote. Mara nyingi juisi ya biashara huwezi jua unamuuzia nani. Kwa hiyo ni bora juisi yako ibaki plain kama hivi ulivyoona. Saga matunda plain, mara tangawizi, mara iliki, mara nini, hujui. Inawezekana kuna mwingine hapendi, lakini ndo tayari ushaweka, kwa hiyo utamkosa mteja mara ya kwanza tu umempelekea, hatotaka tena kunywa mara ya pili. Kwa hiyo ni bora utengeneze juisi ikiwa plain. Kama soko lako litaendelea kuwa kubwa, unaweza sasa ukaanza kuwa unatengeneza juisi nyingine ya flavor ya watu wanaopenda, ili usijikute unakosa mteja kwa sababu tu ya ubunifu wako mwingine ambao sio wa lazima sana. Mambo ni mengi jamani, na hisi mengine nitayaandika kwenye description box ama kwenye comment ili video hii iwe fupi, lakini pia kama unajua zaidi ama kuna kitu kingine cha kushare, naomba ushare jamani, ili watu wajifunze. Kama una maoni, kama una mwongozo zaidi, kama una mambo mengine zaidi ya kujadili ama ya kufundisha watu, tafadhali naomba uandike kwenye comments ili watu wote wajifunze. Asante sana kwa kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe kama huja.